Waziri wa Leba na Ulinzi wa Jamii Florence Bore amekariri kuwa nyumba za kuwalea watoto mayatima sharti zifungwe katika kipindi cha miaka 8 ijayo kama ilivyoshauriwa kwenye sheria ya watoto ya mwaka 2022. Akizungumza katika makao ya watoto mjini Kisii, aliyashukuru makao ya watoto ya kibinafsi kwa juhudi za kuwalinda watoto, ila akasisitiza kuwa hoja ya jukumu la serikali kusimamia majukumu yake ya kusimamia nyumba za watoto. Zaidi ya hayo, Waziri Bore aliweka wazi ratiba ya serikali kuimarisha uangalizi wa nyumba za watoto binafsi kutokana na malalamishi kuwa baadhi ya vituo vya ulezi wa watoto vinatumika kwa ulanguzi wa watoto. Alitoa wito kwa Wakenya kutowatelekeza wanao.
Kidogo, kidogo, akatike kidogo.
We have the Children's Act 2022 that has given the private children's homes to close down in the next 8 years. They were given a grace period of 10 years. 2 years have passed. We are remaining with 8 more years. And we want to say we appreciate the work that they have done to take in the children and take care of them. But as a policy, as a government, we want to say children should be taken care of in a government children's home or institution. So within those 8 years, they should wind up. But we are also looking as a ministry on how to take care of those children within those private homes. And we are also saying we need to strengthen our oversight over the private homes. Not all of them do good work. Others are not doing a good work. They are being used as transit of trafficking of children, which is a crime in this country.
Wizara ya Afya inaendelea kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa wa kupooza ambapo zaidi ya watoto milioni 2.9 walio chini ya umri wa miaka 5 wanalengwa. Kulingana